Njaa, anatuadhibu kwa hofu, anatuadhibu kwa huzuni. Allah anatuambia wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfiruna, haikuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuadhibu waja wake hali ya kuwa wanaleta istighfari. Ina maana mtakapoona hayo matatizo hayo, watu tunaadhibiwa kwa miaka ya njaa, tunaadhibiwa kwa hofu, tujue istighfari haipo, na maana watu istighfari hawana. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine ambayo ipo katika sura Hud anatuelezea kwamba wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, enyi kaumu istaghfiru rabbakum, mtakeni istighfari Mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha mtubie kwake. Faida ambayo itapatikana baada ya kuleta istighfari kwa Allah na kutubia kwa Allah, Allah anatuambia yursili samaa alaikum midraran, Allah subhanahu wa ta'ala atakuteremshieni mvua zenye neema. Yursili samaa alaikum midraran, atakuleteeni mvua ambazo zina neema. Wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, Allah subhanahu wa ta'ala kwa istighfari ambayo mtaileta, wayazidukum quwwatan, atakuzidisheni nguvu katika nguvu zenu, atakuongezeni nguvu kwa sababu ya istighfar. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ya ayuha nasu istaghfiru rabbakum fa inni astaghfiru, mtakeni msamaha Mola wenu, mtakeni istighfari Mola wenu, hakika mimi mtume wenu naleta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala mara 70 kwa siku au mara 100, kwa sababu istighfari ina faida nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tulete istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hususan katika nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja, na kipindi hicho watu ndio wamepiga usingizi, watu wamekoroma, watu wanaunguruma, wengine ndio wakati wa kufanya wizi, majambazi ndio wakwenda kuvamia. Lakini wakati huo waibadu rahmani, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaleta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, baada ya istighfari Allah atakuongezeni nguvu katika nguvu zenu. Kila mmoja anahitaji awe na nguvu, awe na nguvu ya kimali, awe na nguvu ya kifikira, awe na nguvu ya uchumi, awe na nguvu ya watu. Tuangalie, Allah anatuambia anatuongezea nguvu katika nguvu zetu tulizo nazo. Je, tuna nguvu katika umma? Nguvu ya Kiislamu kama nguvu, unapohitaji nguvu ya vijana, nguvu ya wazee, nguvu ya kina mama, namna gani ambavyo wanatia nguvu katika Uislamu? Shughuli za Kiislamu zikafanywa na watu wakawa wako tayari kujitolea katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu ukawa na nguvu. Unaweza ukatangaza jambo ambalo litakaloshughulikiwa na Waislamu, lakini kila Muislamu akawa yuko busy, hayuko tayari kutekeleza jambo hilo. Ina maana nguvu kama nguvu ya umma inakuwa haipo. Lakini istighfari ikienea katika jamii kwa watu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yazidukum quwwatan ila quwwatikum, atakuongezeni nguvu katika nguvu zenu mlizo nazo. Nguvu hii tulionayo ya umma, watu kama watu ambao ni Waislamu, Waislamu tuko wengi, namna gani wana nguvu katika Uislamu?
Ndugu zangu, ili tupate manufaa, kwa sababu istighfari inamfaa yule mwenye kuleta istighfari katika dunia hii na kesho akhera. Matunda yanaanza hapa duniani. Utaona katika sura Nuhu, Nabii Nuhu aliwaambia watu wake baada ya kuwa amewalingania miaka mingi sana. Nuhu katika manabii waliofanya kazi nzito kwa muda mrefu, Nabii Nuhu ni katika manabii hao. Kafanya kazi ya dawa miaka 950 kasoro miaka 50 kufika 1000, lakini hakuna aliyomwamini isipokuwa ni wachache. Nabii Nuhu baada ya kuwa matatizo yamezidi, mvua zimeadimika, akawaambia watu wake ya kwamba faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran, na nikasema kuambia watu wangu, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghafaran, hakika Allah ni msamehevu. Allah ni msamehevu, Allah akishakusameheni, yursili samaa alaikum midraran, atakuleteeni mvua zenye neema, mvua ambazo zinaotesha mimea, mvua ambazo si za kuangamiza. Tuangalie katika zama tulizo nazo, mvua ambazo zinazonyesha zinaweza mvua zikanyesha mfululizo, mvua nyingi, lakini je, mvua zina neema? Mvua hazina neema. Mvua ambazo zitakuwa na neema ni zile ambazo zimewekwa kwa istighfari, istighfari imewaenea. Mvua ambazo haziangamizi. Mvua ikinyesha, hata kama ukawa na kajumba ambacho hakana uimara zaidi, haiwezi ikabebwa na upepo, haiwezi ikabebwa na maji, kwa sababu mvua inaonyesha ni mvua yenye neema, ni mvua ambayo inampa matumaini muumini manufaa. Muumini anapata manufaa kwa istighfari, anakingwa na madhara mbalimbali. Kwa nyumba yake ya udongo haiwezi kaporomoka, kwa nyumba yake ya bati dhaifu dhaifu haiwezi kabebwa na upepo, kwa sababu mvua ambazo zinakuja ni mvua ambazo zenye neema. Hata ukilala katika nyumba yako inaweza ikanyesha mvua usiku na usisikie, asubuhi unatoka mvua imenyesha, miti imetulia kama kawaida, hakuna mtu atakatika, hakuna mtu atakapigwa na upepo kaenda, kwa sababu ya istighfar. Ndugu zangu, alaikum biistighfar, ni juu lenu, ni juu yetu sisi kujibidisha katika istighfar ili tuweze kupata manufaa ya istighfar. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kutueleza kwamba amewaleteeni mvua zenye neema, wayumdidukum biamwalin, na vile vile atakujalieni mtakuwa na mali nyingi kwa sababu ya istighfar. Ndugu zangu, mkishakuwa na mali nyingi, mshakuwa na nguvu ya kimali, ni nani atakayerudi nyuma? Kila mmoja atakuwa yuko tayari kutoa zaka,